Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni April 14 mwaka 2023, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa habari ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kukolezwa kwa wino mkubwa siku hii ya leo kwa kuweza kuliangazia gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba Jean Baleke ambaye anasema Baleke aitamani Young Africans, Mayele atuma salamu Msimbazi. Ni katika kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby ambako Simba na Yanga zitakutana April 16 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo huu utaenda kuchezwa majira ya saa 11 za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Jean Baleke ameweza kuweka wazi kwamba anatamani kuweza kuifunga na kuweza kutupia mabao mengi katika mechi hiyo muhimu, mechi ambayo itaenda kuipa Simba heshima, lakini pia itaenda kuwafanya waweze kuondoka kifua mbele dhidi ya watani zao wa jadi. Lakini pia mchezaji wa kikosi cha Young Africans Fiston Mayele naye ameweza kutuma salamu Msimbazi kwamba anatamani kuona naipa Young Africans ushindi ili kuweza kuwapa furaha mashabiki, lakini pia kuweza kujiweka katika nafasi nzuri za kuweza kutetea ubingwa ambao wanatamani kuweza kuchukua na kuweza kutetea katika msimu huu mwaka 2022 23. Na habari hii inapatikana katika ukurasa 14 wa gazeti la Wamachinga Sport. Na Wamachinga Sport linaandika Fountain Gate wapokelewa kwa shangwe bungeni. Ni kikosi cha wanafunzi kutoka shule ya Fountain Gate ambao wameweza kuiwakilisha vyema Tanzania katika michuano ya Afrika ambayo iliweza kufanyika huko South Africa, na wakaweza kuibuka na ushindi, wakatua ubingwa. Na habari hii ipo katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Wamachinga Sport. Machinga Sport linaandika Julio atangazwa kuwa kocha mkuu wa kikosi cha KMC, ambapo hapo jana uongozi wa KMC uliweza kutangaza kuweza kuvunja benchi la ufundi la timu hiyo ambalo lilikuwa likiweza kuinua timu hiyo, na sasa hivi wameweza kutangaza benchi mpya la ufundi na kocha Julio ameweza kupewa timu kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha KMC. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kutoka gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho, ambako habari za michezo na burudani huwa zikipewa kipaumbele na kuweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe April 14 siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri mkuu wa kikosi waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa na wachezaji wa kikosi cha Fountain Gate ambaye yupo hapa ameweza kuivalia bendera ya Tanzania na yupo na kikombe ambacho wameweza kukipata huko South Africa, na aliweza kuwapongeza na kuweza kuwapa maneno ya faraja ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaendeleza kile kitu ambacho wameweza kukifanya huko South Africa. Na habari nyingine kunako gazeti hili inasema Kibadeni awafunda Simba, awataka wasikubali kuwa ngazi Jumapili, atamani kuzikwa na rekodi ya kuweza kuifunga Young Africans. Ni katika kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao utachezwa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa April 16 siku ya Jumapili. Kibadeni ameweza kuhakikisha kwamba anawaambia wachezaji wa Simba lakini pia uongozi uweze kuingia na mikakati na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka rekodi ya kuweza kuondoa unyonge mbele ya kikosi cha Young Africans ambacho miaka hii karibuni wamekuwa wakipata ushindi ni ushindi wa sare. Hivyo ameweza kuwataka wachezaji waweze kujituma kuweza kuhakikisha kwamba wanaandika rekodi mpya ya kuweza kuifunga Young Africans. Nabi amkabidhi majukumu Baka Jumapili. Nabi amkabidhi majukumu Baka Jumapili. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madrid tumeonyesha ubora katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe habari za michezo na burudani ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Na katika gazeti hili habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema Nabi ni mechi ya ubingwa. Nabi asema hii ni mechi ya bingwa. Ni katika mechi ya Jumapili ambako kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Professor Nasreddine Nabi ameweza kusema kwamba mechi ya Jumapili ni mechi ya bingwa, mechi ambayo itaipa Young Africans dira ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapewa na wanazichanga hesabu za kuweza kutua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mapema kabisa na kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuibuka na ushindi katika mechi hiyo muhimu. Lakini pia ni mechi ambayo endapo Young Africans ikiendelea kuifunga Simba basi wataendelea kuandika rekodi na kuweza kuongeza morali katika kikosi cha Young Africans kwa maana kwamba mechi za dabi huwa zinakuwa na mvuto, lakini pia wanasema ubingwa raha yake aweze kumfunga mtani, ndipo ambapo unakuwa upo fresh kabisa. Kunako gazeti la 23 la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Tulia apiga chapuo timu za wanawake. Dr. Tulia apigia chapuo timu za wanawake. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo. Ahadi ya fedha yaongeza morali Mbeya City ni katika ahadi ambazo zimeweza kutolewa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya katika msimu uliopita, na mzungumzia Sugu ambaye ameweza kuahidi kwamba Mbeya City ataweza kununua goli moja kwa shilingi milioni 1 ili kuweza kuinusuru timu hiyo isiweze kushuka daraja. Barnaba sipendi mtu anayeniharibia. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hitimana kocha wa 10 kuweza kufukuzwa, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na nikutakie siku njema, lakini pia nakukumbusha kuweza kuendelea kutupa support kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Asante na kwaheri.